Ahadi yetu ya mwanzo ni kuirejesha nchi hii mikononi mwenu wananchi. Tukishakuirejesha nchi hii mikononi mwenu, atakayekaa kwenye serikali atakuwa na adabu zake, kwa sababu yupo mtu wa kumshikisha adabu, na mtu wa kumshikisha adabu ni wewe mwananchi mwenye nchi hii. Nchi hii si ya chama, nchi hii si ya familia, nchi hii si ya kikundi cha watu, nchi hii si ya baba yake mtu, si ya shangazi yake mtu, ni nchi yenu. Na ndiyo maana tunasema mwaka huu ni mwaka wa kuinusuru. Kuinusuru kwake ni huku waliokuwa hawafahamu, vichwa vyeupe, basi angalau wakae wasikilize kwamba nchi hii kuinusuru kwake sasa hivi imechukuliwa, imetekwa nyara. Na imetekwa nyara sio na Chama cha Mapinduzi, ni kikundi kinachoitumia Chama cha Mapinduzi, kikundi kinachotumia jina la Chama cha Mapinduzi. Hao Chama cha Mapinduzi wenyewe wanaita Jamhuri ya Walaji. Nchi hii imetekwa nyara na Jamhuri ya Walaji, na wamekiteka nyara hata hicho chama chenyewe cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunachosema sisi, nchi hii ni kuirudisha mikononi mwenu wananchi, ndio kuinusuru Zanzibar. Tunaahidi na hao CCM wenyewe, chama chao walichonyang'anywa, basi kama bado wanakitaka, maana CCM huko kwao kilikozaliwa pia kimekataliwa. Sasa sijui wewe kilichokuwa hakikuhusu utakitaka nini? Chama ambacho kazi yake kimekuwa kikitumika kuifisidi nchi hii, kuhakikisha haiji juu. Na haya wamesema wenyewe wenye hicho Chama cha Mapinduzi. Lakini kama kuna watu bado wanakitaka, sasa hivi hawanacho. Lakini sisi wajibu wetu pia tutakwenda kuwarejeshea haya, kama hicho bado mnakitaka, hichi hapa tumeiondoa Jamhuri ya Walaji.